Mwashiuya anafurahia, wewe unachukia.
Unasema epuka ghadhabu ya Mungu au epuka dhiki kuu. Epuka ghadhabu ya Mungu. Kuna mapigo au dhiki kuu inakuja muda sio mrefu baada ya watakatifu, watu walioacha dhambi, tutaondolewa. Nisome maandiko alafu niingie kwenye maelezo kidogo. Nitajitahidi nisihubiri, nifundishe. Isaya 13 mstari wa 6 hadi 13. Biblia inasema hivi: pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana ii karibu. Ukisikia siku ya Bwana ndio hiyo hiyo dhiki kuu, ghadhabu ya Mungu au taabu ya Yakobo. Sasa hapa Isaya anaonyeshwa, anasema siku ya Bwana ii karibu, itanyesha kama maangamizi yatokayo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo mikono yote italegea na moyo wa kila mtu utayeyuka, nao watafadhaika, watashikwa na utungu na maumivu. Watakuwa na utungu kama wa mwanamke aliye karibu na kuzaa. Akina mama mnaelewa, ukiwa karibu na kuzaa uchungu unavyokuwa, wale waliozaa wanajua ndio itakavyokuwa. Watakodoleana macho wanadamu, maana kwa sababu ya ghadhabu hiyo nyuso zao zitakuwa kama nyuso za moto. Isaya anaona wakati wa taabu, wakati wa dhiki, nini kitatokea? Mstari wa 9, tazama siku ya Bwana. Ukisikia siku ya Bwana ndio hiyo hiyo inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili ifanye nchi kuwa ukiwa, yani dunia, na kuwaharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Hiyo ni siku kali ya hasira ya Mungu, ya ghadhabu ya Mungu. Yaani Mungu ataipiga dunia na kuwafanya wanadamu wasikae. Hii dunia haitakalika. 12, 11, 12. Nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya hatia yao, nami nitakomesha fahari yao wenye kiburi, nami nitaangusha chini majivuno yao walio wakali. Nitafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi. Yaani watu watauawa wengi, yaani wataadimika wanadamu na watu kuliko dhahabu ya Ofiri. Sasa ukisoma Ezekieli sura 7 mstari wa 8 hadi 20, wewe andika tu, utaenda kusoma. Ezekieli naye anaona, yaani watu watakuwa wanatupa fedha zao, mali zao kwa sababu ya mapigo. Hayo mambo yatatokea muda sio mrefu. Mstari wa 19, wewe soma Ezekieli kwa wakati wako sura yote, nisome mstari mmoja tu. Mstari wa 19, watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Mithali 11:4, mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Mithali 11:4, mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Hii madhabahu ikikaa pembeni, naomba unisikilize kidogo. Kuna mambo ya msingi kama mwanadamu au mtu yoyote lazima uyajue kabla ya dunia hii yote kuangamizwa. Kuna mambo matano ya msingi uyaelewe, ambayo hayo yatatokea. Jambo la kwanza ambalo tunalitarajia muda wowote ni swala la kuondolewa watu waliotubu dhambi na kuishi maisha matakatifu, kuepushwa na ghadhabu na dhiki kuu na hasira ya Mungu. Kanuni ya Mungu tangu Agano la Kale katika ulimwengu wa kwanza, ukisoma Mwanzo 6, Mungu alikuwa anasema na watu na hata sasa anasema.
Wakati ule ulimwengu wa kwanza umemwacha Mungu, kama ilivyo sasa hivi ulimwengu umeshamwacha Mungu. Ulimwengu umejaa dhuluma, ulimwengu umejaa uchawi, ulimwengu umejaa mauaji, ulimwengu umejaa vita. Mungu amefika mahali amechoka. Ulimwengu umejaa ushoga na ulawiti, kama wakati ule wa Sodoma na Gomora. Mambo yaliyokuwa yamefanyika sasa hivi yamezidi kuwa mara 100. Kwa hiyo wakati wa Nuhu mambo yaliyokuwa yanafanyika, ikafika mahali Mungu akasema nimechoka. Ndipo aliposema na mtu mcha Mungu anaitwa Nuhu, na bado hata sasa Mungu anasema nasi. Na ndio maana Mungu ameniambia kawaambie, ninaenda kuiadhibu dunia, naenda kuipiga dunia, naenda kuigarikisha dunia, hakuna mwanadamu atakayehimili. Na ndio maana akaniambia waambie waepuke, waingie kwenye safina, waingie kwenye wokovu, waepushwe na ghadhabu inayokuja. Yamkini huambiwi mambo haya. Wakati ule Mungu alipoona dunia imeharibika, akasema na Nuhu, akamwambia mwisho wa wanadamu wote umekaribia. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 6, kwa sababu wanadamu wameiacha njia ya kweli, wamejichafua, wanatenda maovu, nenda kawaambie kwamba nitagharikisha dunia. Nuhu akaanza kupita. Nilikuwa ninawaza Nuhu alivyokuwa anahangaika na watu. Watu wanaendelea na shughuli zao, watu wanalima, watu wanafanya biashara. Anawaambia jamani, kuna mvua inakuja. Watu wanamcheka Nuhu. Jamani, jamani, ndugu zangu, mvua inakuja, Mungu ataigarikisha dunia. Wanamwona kama mtu anayecheza. Na ndivyo ilivyo hata sasa tunaposema iko dhiki kuu, iko ghadhabu ya Mungu, kuna watu wanasema tangu alivyoanza kuhubiri mpaka leo hakuna. Nisikilize jioni ya leo, iko dhiki kubwa inakuja, iko ghadhabu ya Mungu, anaenda kuipiga dunia. Sikutishi na kueleza mambo ambayo Roho Mtakatifu anatuambia tuwaambie watu. Wakapuuza hata Sodoma na Gomora. Sasa kanuni ya Mungu alivyo, hawezi kuadhibu wabaya akawachanganya na wema. Ndicho ninachotaka kukizungumza sasa hivi. Yaani Mungu akitaka kupiga mahali, anamuondoa kwanza mtu mzuri, anamuhifadhi mahali. Ndivyo alivyomuhifadhi Nuhu kwenye safina. Hata kule Sodoma na Gomora alikuwepo Lutu mwenye haki, akamuondoa Lutu, akamtoa nje ya mji, akaichoma Sodoma na Gomora. Sasa hii ni mifano ya Mungu atakayefanya muda wowote, kuanzia saa yoyote, kwa ajili ya watu wake, watu waliotubu dhambi na kuokoka na kuishi maisha matakatifu. Atatuondoa duniani kwa muda ili kupisha hasira yake na ghadhabu yake, kama alifanya kwa Nuhu. Ule mfano aliofanya kwa Nuhu na Lutu ndio atakaofanya kwa watakatifu wake walioacha dhambi, wanaishi maisha ya haki. Atafanya hilo tendo muda wowote, kwa sababu nabii zote zimetimia. Tunachongojea ni parapanda na mwaliko wa malaika. Muda wowote Yesu atatoka kutoka mbinguni, atateremka, atakuwa angani, hataonekana na dunia. Ujio wake kututoa, hataonekana na dunia. Atatoka mbinguni, atakuwa angani, hataonekana. Lakini wale waliojaa Roho, wanasikia sauti ya Mungu, waliojazwa Roho Mtakatifu, wataisikia parapanda na mwaliko wa malaika mkuu. Thesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13 hadi 17, Biblia inazungumza pale, anasema Bwana mwenyewe atatoka mbinguni, atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa malaika, na sisi tulio hai kwanza atawafufua waliokufa katika Kristo, walioishi maisha matakatifu atawafufua, alafu sisi tulio hai tutanyakuliwa, tutamlaki Bwana mawinguni muda wowote. Haleluya! Naomba uelewe, tunaposema tumaini lenye baraka, msingi wa 13, Waliokufa katika hofu watafufuliwa. Ina maana hata kama utakufa katika Yesu, unaishi maisha matakatifu, utafufuliwa. Alafu utaungana na sisi tulio hai kumlaki pale. Matukio yote kwenye Biblia yametokea. Sasa hivi tuko mwishoni wa nyakati za neema, mwishoni kabisa, muda wowote parapanda itapigwa. Sasa kwa nini naleta ujumbe huu? Watu wamejisahau. Na Yesu alisema, ukisoma Luka 17 kuanzia mstari 24 pale, ukisoma Luka 17 kuanzia mstari 24 hadi 36, alafu na Luka 21, Luka amerudia sana, anasema itakuwa kama siku za Nuhu. Watu walikuwa kila wakipanda, wakijenga, wakioa na kuolewa. Ina maana kwamba ujio wa Yesu kututoa hapa, tutakutwa tunaendelea na shughuli zetu. Na ndio maana unapofanya biashara sokoni uwe mtakatifu, ukiwa ofisini uwe mtakatifu, ukienda popote uwe mtakatifu. Tutakutwa tunaendelea. Sio kwamba dunia itakuwa imeharibika kabisa na dhiki. Hakuna dhiki, haiwezi kutokea mpaka sisi tuondolewe. Mungu hawezi kuwapiga wabaya akatuchanganya na sisi. Kama alifanya kwa Nuhu, alifanya kwa Lutu, ndivyo sisi atakavyotuondoa. Najaribu kufafanua unielewe vizuri. Sasa tukiondolewa tunaenda wapi? Sisi watakatifu tunaenda angani kwenye harusi ya mwana kondoo. Yesu ndio bwana harusi, sisi ni mabibi harusi. Tukinyakuliwa tu pale tunakwenda kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Kila kiti cha hukumu cha Kristo sio hukumu ya kwenda motoni. Tunapimwa kazi tulizozifanya na kupewa taji, kuandaliwa kwa ajili ya ufalme wa Yesu wa miaka 1000. Ina maana hivi, tukinyakuliwa iko miaka 7 ya dhiki kuu hapa duniani, miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu, alafu iko miaka 1000. Yaani duniani hapa tutakaa wanadamu watakaa miaka 1007. Sijui unaelewa? Kabla ya mbingu mpya kuna miaka mingine tena. Soma Biblia yako vizuri. Mnanielewa? Mnanielewa? Yaani tukinyakuliwa, hiyo dhiki inakuja ya miaka 7, miaka mitatu na nusu na miaka mitatu na nusu mingine ya mwisho imegawanyika. Sasa hiyo sielezei hapo. Mimi ninachotaka kupa utangulizi uelewe ni nini kinaenda kutokea. Sasa hivi tunangojea kunyakuliwa tu. Yaani muda wote tunaondoka, alafu Mungu anaenda kuipiga dunia kwa sababu tumeshafika mwisho wa nyakati. Sasa hiyo miaka 7 tunashereheka huko hapa duniani kinumwenume. Ndio maana ninachotaka kukuambia, hapa duniani kutakuwa na mapigo na mapigo ambayo hajawahi kutokea tangu dunia iumbwe, kwa sababu itakuwa ni utawala wa shetani, utatu wa shetani. Shetani atashuka, atawapa nguvu wanadamu wawili, anaitwa mpinga Kristo na nabii wa uongo. Na ndio maana sasa hivi unaona shetani anaandaa utawala wake, anaandaa manabii wengi wa uongo. Hawa ndio watakuwa washereheshaji wa kipindi cha miaka 7. Ndio maana unaona manabii wengi wa uongo wanafanya miujiza ya ajabu, hawa wanaandaliwa. Na sio hivyo, unaona sasa hivi duniani kote ni mauaji, vita, watu wanauawa. Sasa hivi swala la kumwaga damu watu hawaogopi, mtu akifa wala hashituki. Wanaandaliwa watu kisaikolojia, maana wakati wa kuchinjwa ni kitu cha kawaida, watu kuuawa ni kitu cha kawaida. Nisikilize, tunakwenda ni kubaya. Sasa hivi tawala za dunia zote zimepuliziwa ukatili. Tawala zote duniani zimepuliziwa ukatili. Ndio maana unaona vita, mauaji, watu wanatengeneza silaha za kutisha, wanaua wanadamu. Wanazoeshwa watu waelewe, maana kipindi cha mpinga Kristo itakuwa ni mauaji, mauaji. Watu wanazoea damu ya wanadamu. Sasa hivi kuua ni kitu cha kawaida.
Mtu akifa wale watu washtuki. Ni kumwandaa mwanadamu aelewe utawala wa shetani. Na ndio maana sasa hivi unaweza ukaona mtu hata akifa watu washtuki, watu hawashtuki, ni kitu cha kawaida. Mtu amepigwa pale hawashtuki, ni kwa sababu ni roho ya shetani inawaandaa wanadamu. Ndio maana watu ni makatili sasa hivi, watu hawana huruma. Na ndio maana sasa hivi unaona hata swala la usagaji, watu kuoana mwanamke na mwanamke ni kitu cha kawaida. Wanaume sasa hivi wanafanywa mashoga kama ilivyokuwa kule Sodoma na Gomora. Unajua historia Sodoma na Gomora, unajua nini ilichosababisha Mungu achome? Ni kwa sababu wale watu walimwacha Mungu, wakawa wanapandiana wanaume kwa wanaume kwenye sherehe zao za kipagani. Walikuwa wanacheza uwanjani, wanakunywa mapombe, wanafanya nini. Hasa wale wanaume wa Sodoma wakawa wanawacha wake zao, wanawaparamia wanaume, wanaingilia kinyume na maumbile. Na wanawake nao wameachwa, wakasema sisi kama wanaume zetu wametuacha, sisi wanawake kwa wanawake tuparamiane. Ndio maana unaona hii roho ya usagaji haikuanza leo, haikuanza leo. Mambo ya ulawiti, mambo ya ushoga hayakuanza leo. Ndio maana Mungu lazima aichome dunia. Mungu anaenda kuichoma dunia. Heri ukimbie leo, heri ukimbie hapa duniani. Dunia haina usalama. Hakuna rais wala mfalme atakayerekebisha dunia. Hata mpinga Kristo baada ya kanisa kunyakuliwa atawatuliza watu, anawaambia nyinyi, mimi ni mfalme wa amani, nitarekebisha uchumi. Hataweza mpinga Kristo kwa sababu ni wakati wa ghadhabu ya Mungu. Sasa pale tukinyakuliwa miaka 7 hapa duniani dhiki. Ukitaka kujua hayo mambo yatatokea, soma Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mpaka sura ya 18. Haya mambo yatatokea baada ya sisi kutoka. Amani itaondolewa. Sasa hivi tunalia, tunaomba, ndio maana unakuta ka amani kana kuwepo. Unaona sasa hivi amani, lakini tukiondoka tu dunia yote, Yesu atakachokifanya kutuma malaika na iondoa amani, watu wachinjane kama kuku. Dunia sio salama, dunia sio salama, dunia imeharibika, dunia imeoza, dunia inalewalewa na kuwayawaya, watu wamechanganyikiwa. Sio pa kuringia hapa. Mwambie jirani yako sio pa kuringia hapa. Unapoishi ishi kwa tahadhari. Sasa baada ya miaka 7 ndipo Yesu tutarudi naye na malaika, ndio ataonekana, tutashuka naye, anakuja kutawala, kuonyesha asili ya mwanadamu na makusudi ya kutuweka duniani. Unajua Yesu kwenye utawala wa miaka 1000 anakuja kuonyesha kwa nini alituumba akatuweka duniani, ili kuonyesha makusudi ya Mungu aliyotuumbia duniani. Utakuwa ni utawala wa haki, utakuwa ni utawala wa amani, utakuwa ni utawala kipekee. Nisikilize ninapozungumza haya, nilifundisha miezi 7 kanisani haya masomo. Mungu akaniambia niandike kitabu kidogo, watu hawaelewi, wamefungwa macho, hawaelewi nini kinachoendelea. Unajua nimekaa kama kuku, hawajui. Nisikilize. Sasa Yesu atatoka kwa tutarudi naye, ndio ataonekana na dunia. Atamua mpinga Kristo na nabii wa uongo, watauawa kwa sababu hao ni wanadamu. Na shetani atafungwa miaka 1000. Baada ya miaka 1000 atafunguliwa kidogo, baadaye hukumu ya mwisho. Nafupisha, ni masomo marefu. Hukumu ya mwisho. Baada ya hukumu ya mwisho, dunia hii ndio itakunjwa kama karatasi na kutupwa motoni, ndio mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo kuna mlolongo hapa. Sasa leo ninazungumza kitu kinachoenda kutokea. Unavyoona marais wa duniani wanaandaa masilaha, wanaandaa mkakati, na waabudu shetani ndio atakao wanaongoza dunia. Yaani nataka nikwambie, waabudu shetani ndio wanaongoza dunia. Hali unaiona ya uchumi, shetani alichokifanya ni kukamata uchumi.
Ili kila utawala ushindwe kuendesha nchi zao. Wakishindwa watakubaliana na masharti yao. Na ndio maana kwenye nchi mbalimbali ukikataa masharti yao, ushoga, usagaji, wanaleta watu wa siri ili nchi sitawalike. Wanasababisha watu mgombani. Kitakachosalia hapa, dunia hii inaenda kuchakazwa. Dunia hii inaenda kupigwa hii. Sisemi usifanye biashara, fanya biashara, fanya kazi, lakini hapa sio pako hapa. Wakati natafakari haya, siku moja nikaonyeshwa unyakuo umetokea, sio mara moja, mara mbili. Nilikuwa Kampala kule karibu mwezi mzima. Siku moja wakati naomba, naonyeshwa unyakuo, watu wananyakuliwa, afu ni wachache. Alafu nikawa naona watu wako busy na kazi. Anaambia George, unaona hii hali ndio itakavyokuwa. Na wewe tembea kwa tahadhari, kwa sababu wengi hawana habari. Watu wanahangaika na dunia. Watu wameniacha mimi. Nikauliza kwa sababu gani? Anasema hawana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kukosa nguvu ya Roho Mtakatifu unakosa mawasiliano na Mungu. Unatembea tu hujui nyakati gani ulizo nazo. Anaambia watu wamezimwa na shetani. Anachokifanya ameweka kuwa busy na biashara na kazi. Hawa watu hawana Roho Mtakatifu, hawajui nyakati gani tulizo nazo, hawajui nini kinachoenda kutokea. Ndio maana nitarudi. Akanipa ile tena kurudia tena Mathayo 25. Hiyo ni Yesu mwenyewe. Wanawali watano wapumbavu. Hawa ni Wakristo ambao wanaingia makanisani, lakini mguu mmoja nje, mmoja ndani, duniani, kanisani. Halafu hawakataki nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana manabii wa uongo hawafundishi kwa habari ya kutubu dhambi. Kwenye huduma zao wao ni kupata mali za dunia, wao ni kupona tu, hawakuambii kwa habari ya kwenda mbinguni, hawahubiri. Hawa ni mtandao wa shetani ulioandaliwa kuwafanya watu wapende vitu vya dunia, wapende magari, wapende majumba. Kwani Yesu alipokuja alikuja kuhubiri magari? Soma Luka 1, Marko 1 mstari wa 14 hadi 15. Yesu anawaambia Wayahudi aliwakuta wana magari yao, wana majumba yao, wana mali zao, lakini wenye dhambi. Akawaambia wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Hakusema pokeeni magari, pokeeni majumba, safari za Ulaya. Injili ni toba. Injili ni toba. Majumba ni nini? Magari ni nini? Baada ya miaka 70 80 unayaacha. Sicho alichojia Yesu. Sasa manabii wa uongo wanachokifanya ni kuwapumbaza watu waachwe. Usikubali kuachwa. Erevuka leo, erevuka leo, Yesu anarudi. Watanzania hawahubiri toba, wanakuambia wewe njoo, ishi vyovyote, changanya tena dhambi. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma, Mungu wa huruma, unachapa dhambi. Acha dhambi, acha dhambi. Yesu anasema mbinguni hakitaingia chochote kinyonge, hakiingii kichafu. Nisikilize Mtanzania, Yesu anarudi. Hawahubiri toba, halafu wasikii kwa habari ya kwenda mbinguni hata siku moja. Akwambie mambo haya, Yesu anarudi, anakupumbaza. Pokea majumba, pokea magari, pokea hivi. Hakuambii kwamba Yesu anarudi.
Na ndio maana Bwana akaniambia, unapopita kila mahali, waandae watu kwa ajili ya ujio wangu. Erevuka leo, usiwe mwanamwali mpumbavu uliyembeba Yesu alafu unakataa nguvu za Roho Mtakatifu. Mwana Mbeya wa Tanzania, kama utaokoka na kama umeokoka, kubali kujaa Roho Mtakatifu, ndiyo antena ya unyakuo. Sikiliza Yesu alipotoa Mathayo 25 ule mfano, ni wewe na mimi. Usiingie kanisani wakati unakataa nguvu za Mungu. Dalili mojawapo ya siku za mwisho, Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, anamwambia dalili ya siku za mwisho. Anamwambia mwanangu Timotheo, ufahamu kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda pesa, wasiopenda suluhu, wakaidi, jeuri. Mstari wa 5 anasema hivi, wenye mfano wa wokovu, lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Usiwe Mkristo anayekataa nguvu za Roho Mtakatifu, utakuwa na hasara. Tukinyakuliwa muda wote utakimbilia makanisani. Unajua tukinyakuliwa muda wote watu watakimbilia makanisani, watakuja kuomba, kuomboleza. Yesu, tulikuwa tunaabudu na wewe, wakati mlango umefungwa, bwana harusi amefunga. Maana bwana harusi ni Yesu mwenyewe, sisi ni mabibi harusi. Lazima uwe bibi harusi mwenye ufahamu, lazima ukubali kujaa Roho jioni ya leo. Lazima mruhusu Roho Mtakatifu, sio kwa ajili ya kushinda dhambi, sio kwa ajili ya kukemea pepo, sio kwa ajili ya mambo mengine, ni kwa ajili ya kutupaisha pale juu. Maana Roho Mtakatifu ndio ndege ya kupaa pale juu mbinguni. Usiwe mwanamwali mpumbavu, epuka ghadhabu ya Mungu, epuka ghadhabu ya Mungu. Wengine wameambiwa ukijazwa Roho unajazwa mapepo. Kwanza hata hiyo lugha ni mapepo. Nisikilize, shetani anajua ukijazwa Roho Mtakatifu utakuwa shujaa wa maombi, utakuwa mpiganaji. Ndio maana anazuia watu wasijazwe Roho, wao Wakristo butu wasionoa chochote, wasio na makali. Yesu akishuka, yeye anakujaza nguvu. Hiyo nguvu inakuwezesha kusimama, kupigana na wachawi, kupigana na mapepo. Pia ndio ndege ya kupaa pale juu. Unajua kwa nini? Nilikuwa nafuatilia sana hizi huduma za maombi na maombezi, hawafundishi Roho Mtakatifu, hawaombei Roho Mtakatifu hata siku moja. Nikawa namuuliza Mungu kwa nini? Ambia unajua mtu akijazwa Roho Mtakatifu, sikiliza, unaokoka lazima ujazwe Roho, ndio unatimiza utatu wa Mungu. Sasa hawa hawafundishi kuhusu kujaza Roho, kwa sababu unajua utawaona. Unajua ukijazwa Roho, Mungu yuko ndani anatimiliza ule utatu. Mungu Baba, Mwana na Roho wanakuwa ndani. Kwa hiyo unakuwa na macho mawili mawili, masikio mawili mawili, kila kitu dabo dabo, kwa sababu Mungu yuko ndani anamulika tochi namna. Mimi nilipojazwa Roho niliwahi kushuhudia, labda nirudie tena. Siku hiyo ninakumbuka usiku niliwahi kushuhudia hapa, sirudii tena, lakini shuhudie kitu kilichotokea. Nilipojazwa Roho na nikawa nasikia sauti inanielekeza kila kitu. Inaniambia George, sasa nilikuwa navalia suruali. Na niambia sasa suruali unavalia kiunoni, unakuwa mstaarabu. Unajua Roho mstaarabu anakufundisha hata kuvaa. Mtu aliyejaa Roho hawezi akavaa vimini, hawezi akavaa mlegezo. Mtu aliyejaa Roho hawezi kuigana na dunia hii. Nikafundishwa kanunue tai, nikaenda Tukuyu kule mjini, nilikuwa pale magereza kitu. Nenda kanunue tai. Mimi nilikuwa sio mvaaji wa tai. Na koti, nikanunua koti, suti. Suruali nikapunguzisha. Siku hiyo nikaambiwa nyosha, nikapeleka kwa mtu akanifungia tai. Unaona Roho Mtakatifu alivyo mstaarabu. Roho Mtakatifu mstaarabu. Anakufundisha hata kuvaa, hata kutembea. Mimi nilikuwa natembea kichekibobu tu.
Sasa nilipojazwa Roho, niambia kanunue nguo, nilivyonunua ananiambia sasa hata kutembea niko utaratibu, nipe Biblia yako hiyo kidogo. Biblia yangu. Siku hiyo sasa natoka kwenda kushuhudia mitaani. Nimefunga tai yangu kila kitu. Naambia sasa kutembea, tembea kistaarabu sio. Naambiwa sasa George, wewe umeokoka mtumishi wa Mungu. Ukiokoka wewe ni mtumishi wa Mungu, sio lazima uwe mchungaji. Nikamwambia sasa weka Biblia yako hivi. Sasa kutembea naambia tembea sasa. Haya moja. No, nafundisha na kutembea kwa utaratibu. So unaona hiyo kitu? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mstaarabu. Hata sema yako anakufundisha namna ya kujibu watu. Wakubwa unawapa heshima yao. Kwa hiyo nikawa nimebadilika. Si mnanielewa? Mnanielewa? Sasa miaka yote mpaka sasa yuko ndani na anasema na mimi. Si mnanielewa? Jazwa Roho leo. Usiwe Mkristo wa dini tu. Usikubali kuachwa. Sasa namna gani utapokea hii nguvu? Ni lazima utubu dhambi, mwamini Yesu awe Bwana Mwokozi wako. Kubali kutubu, acha dhambi. Waliuliza kule Yerusalemu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, wasema wanamelewa pombe au wafanye. Anambia tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu nanyi mtapokea kipawa hiki. Toba. Ukitubu tu, kama utaokoka jioni ya leo, Yesu atakujaza Roho Mtakatifu. Tumeona vijana leo waliotubu jana wiki yote wamejazwa Roho Mtakatifu kwa sababu ni haki yao, na wamenena kwa lugha pale ndani. Na ukimuuliza kila mtu, najisikia furaha, najisikia furaha, yaani sijawahi kuona kitu tangu hiki, tangu nimezaliwa. Ina maana ukiokoka hapo hapo unamiminiwa mafuta, hata Yesu akija anakunyakua juu. Hiyo ndio tiketi.